Habari za muda huu ndugu zangu maproducer, kwa majina naitwa Producer Steve na leo ni siku nyingine tatu ya kukutana katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukiendelea kupeana. Kitu cha msingi tu nikukumbushe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment, na utakuwa mtu wa kwanza kupata baadhi ya taarifa mbalimbali ambazo nitakuwa nikiendelea kuzipost ndani ya channel yangu. Na hii yote tu ni kwa ajili ya kuendelea kupeana taarifa mbalimbali, ushauri na masomo mbalimbali yanayohusiana na audio production. Kwa majina naitwa Producer Steve kama nilivyokwisha kujitambulisha, najua wengi wananifahamu, lakini mimi nauza vifaa vya studio kwa wale ambao bado hawajajua, nauza vifaa vya studio vyote kuanzia monitors, monitor speakers, microphones, condenser, audio interface, yani sound card. Tunauza monitor kama nilivyosema za aina mbalimbali kama Yamaha, M Audio, BX5, BX8, D2, D3, ya Yamaha zote kuanzia HS3, HS4, 5. Kwa sasa hivi 7 na 8 bado mzigo haujafika, lakini tokea jana mzigo wetu umeingia. HS3 na HS4 na HS5 zipo kwa gharama nafuu kabisa, lakini nitakwenda kuzungumza mambo mawili matatu ambayo yanahusiana na masuala ya ubora katika kazi zetu. Kwanza, kuna vitu viwili ama vitatu ambavyo vinaamua matokeo ya kazi zako. Kwanza ni uwezo wako kama producer, unajua kiasi gani. Lakini kujua tu peke yako haitoshi, lakini kuna kipengele cha vifaa, quality ya vifaa, lakini kuna kipengele pia cha aina ya mwimbaji wako, msanii. Kwa hivi vyote vitu vitatu vinategemeana. Kwa hiyo kitu kimoja kikimiss ama kitu kimoja kikipungua ule ubora, basi kuna uwezekano usipate matokeo mazuri ya kufurahisha. Kwa hiyo kutokana na changamoto ambazo zinatokea katika nchi yetu ya Tanzania ama nchi yetu ya Afrika, tukaja na solution, tunaagiza vifaa original tu kama microphones kutoka Marekani, tunatoa vitu kwenye mabara ya Ulaya na tunaleta vitu mtumba pamoja na vipya. Kwa hiyo wewe utachagua tu kitu gani kama unamudu bei ya mpya basi utachukua kipya, kama unamudu bei ya mtumba basi utachukua mtumba, lakini vifaa vyetu ni good condition, hata kama ikiwa ni mtumba, lakini ni kile ambacho kiko kwenye quality.